Asante sana Madam Speaker. Madam Speaker, asante sana kwa hiyo opportunity umenipea. Hao viongozi kutoka Luoland wanasoma 10 bila break. Sijakataa, kila mtu ako na kura yake. Mimi sijawahi ona Mkale akisema 10 bila break.
Hakuna siku.
Sijawahi ona Sudi akisema 10 bila break. Sijawahi ona because Cherargei, because wanajua mbele ni kunoma. Ndugu yangu, si rahisi.
Si rahisi.
Lakini unapata wale wa viongozi wa Jaluo wamepewa tu CS ngapi? Mbili.
Hey, wanalamba
Mbili peke yake.
Wanaimba 10 bila break.
matako.
Wamepewa energy na wakapewa hii ya pesa. Na wanasema pesa inalala Homa Bay. Na ukiangalia hapa nyuma na niko na Wajaluo tupu.
Na hakuna giza.
Hakuna kitu.
Na sisi mimi nasemaga kila siku.
Hakuna giza nyumbani.
Na kama pesa inalala kwenu, unafanya nini hapo Nairobi?
Mimi sijui.
Endeni nyumbani.
Mbona uendi huko kwenu?
Hakuna pesa Homa Bay.
Hakuna fare.
On top of that, kitu nasema tena, ndugu yangu, nikimalizia nasema hivi.
Hata hakuna stima Homa Bay.
Ukiangalia hao viongozi wetu kutoka Luoland, wako serious na life yetu ama wako serious na life ya Ruto?
Wanataka wanalamba
Wako serious na life ya
Wamejipenda.
Eh?
matakwa.
Ruto.
Wanalamba matakwa.
Wamejipenda.
Unapata kama mtu kama Gladys Wanga anasema Ruto ni two term. Sijakataa. Huyu mama anasema Ruto ni two term, kura ni yake. Amefanya nini ya maana? Eh? Oburu Odinga anasema Ruto ni two term. Amefanya nini ya maana? Oburu Odinga aliingia parliament 1995.
Hata kwao, hata bonde yenyewe.
Madam, 1995 ulikuwa wapi?
Hajazaliwa.
Hajazaliwa.
Kidogo tu. Ulizaliwa mwaka gani? Kidogo tu. 90 what? 2000. Oburu aliingia kwa parliament. Unaona? 1995. Unaona? Kama huyu msichana leo hii amenishikia microphone hapa, baada yako kwa tumbo ya mama yake na 5 years.
Mimi nilikuwa nimezaliwa.
Unasikia? Na umejua leo hii wewe ni mtu mzima, unasikia mic na Oburu bado ni nini?
Nini? Senator.
Obado ni senator ya huko.
Anakaa kama Museveni.
Unaona? Na wewe mwenyewe bado uko hapa unasema Oburu sasa ndiye kwa party leader.
Huyo ni Museveni aende.
Unaona?
Huyo ni Museveni.
Sasa kati yako na Oburu nani ameconfuse?
Ni Oburu.
Eh?
Sio Buru.
Na unapata yeye baada anapanga line na anakuja hapa anasema Oburu Odinga sasa ndiye akue hapo.
Ati youth leader.
Nataka kumwambia watu wetu hivi, tukua wale watu wako na bargaining power. Unaona? Waache kusupport Ruto because watu wana support Ruto.
Wanajielewa.
For example, alafu nimalizie kama waingie. Ukiongea na dem, unajua ule dem amekula pesa yako sana. Ule dem amekula pesa yako, ndiye unampenda.
Kweli. Eh.
Lakini ule mmoja unasema tu nyama mimi nakupenda na ameshatoa suruali yake.
Hapana.
Utampenda kweli?
Hapana.
Eh?
Hapana,
Ni mbaya, ni mbaya.
Utampenda kweli? Nikiproceed nimalizie. Dem amekuja kwako. Eh? Amekuja kwako, amekaa kwa kiti. Na ukitoka kwa kiti unapata kama huyu dem amekuja bila suruali ya ndani.
Na
Ako wet, ako wet.
Unaona?
utajiuliza maswali.
Unasikia, unajiuliza maswali, huku mtu ako sawa kweli ama kichwa yake ni mbaya?
Ni mbaya.
Unaona?
Pengine kuna moto huko ndani.
Hiyo sasa ndiye bargaining power ya Kenya. Wakikuyu wataki kutoa suruali mapema.
Kabisa.
Ni kweli.
Wataki, wamekataa.
Wamekataa.
Wakamba wamekataa kutoa suruali mapema. Eh? Wakisii wamekataa kutoa suruali mapema.
Na mimi kama Jaluo
Unaona?
Wajaluo
Waluhya wamekataa.
wako 50.
Lakini sisi kama watu wa Nyanza tumeshatoa suruali.
Mimi nimekataa.
wajinga
Mi yangu siwezi toa.
Sasa Ruto anaingia tu vile anataka.
anaingia tu kwa Wanga vile anataka.
Eh? Usiku sitaki mambo mingi.
Mi yangu.
Sitaki mambo mingi. Sitaki mambo mingi. Usitaje jina ya mtu hapa. Sasa ndiye nasema kama saa hii wanasema Ruto ni two term. Kweli wakifika pale bargaining power na amesha kubali. Kama dem amesha kubali, ameingia kwa bedroom mpaka ameshatoa manguo. Alafu ndiye anasema tena turudi kwa bedroom, turudi kwa sitting room tuongee. Unaongea nini?
Unaongea nini?
Sasa sisi Wajaka tutaongea nini? Asanteni.